Warsha ya viongozi wa serikali imeingia siku ya pili leo huko Nanyuki, kaunti ya Laikipia. Rais William Ruto amefungua rasmi warsha hiyo ya siku 5. Mwenzangu Margaret Kimathi yupo huko na tunaungana naye atujuze zaidi kuhusu kilichoangaziwa leo katika warsha hiyo. Margaret Kimathi, natumai kwamba ni mengi ambayo yamezungumziwa kufikia sasa, labda tujuze tu ni yapi yameangaziwa haswa na haswa pale Rais William Ruto alipokuwa akizungumza.
Naam, ni siku ya pili na naibu wake Rigathi Gachagua katika hoteli ya Fairmount, kaunti ya Laikipia, na hapa wanaweza kujadili utendakazi wa serikali ya Kenya Kwanza tangu walipochukua mamlaka baada ya uchaguzi wa Agosti 9 mwaka jana. Na tumeweza kuona kwamba mkutano huu ni wa siku 4 na ni wa kwanza kuwahi kufanyika tangu serikali hii kuchukua mamlaka, na wanaweza kuzungumzia yale mambo ambayo wataipa kipaumbele na mambo ambayo watafanya mwaka huu wa 2023, na pia wanaweza kuzungumzia vile watakavyo yale manifesto ambayo yataweza kutimiza na zile ahadi ambazo waliweza kuahidi Wakenya wakati walipokuwa wakifanya kampeni. Na hapo awali Rais William Ruto alikuwa amezungumza na akasema kwamba atafanya mkutano rasmi na magavana ili kujadili jinsi watakavyofanya kazi. Pia Rais William Ruto ametoa wito kwa wafanyikazi wa serikali kuunga mkono mipango ya serikali na pia ili kuendeleza Kenya mbele. Wacha tukaweza kumsikiza Rais William Ruto alipokuwa akizungumza katika hoteli hii ya Fairmount.
Ministers, PSS, feel free to consult, on matters that I have run a ministry, so I know it can sometimes be difficult and it can be sometimes very lonely, and you don't know whether you are making the right decision or not. I want to ask you, whenever you are faced with difficult matters, this is a whole of government approach. Do not feel shy to say, I don't know. Waswahili wanasema kuuliza si ujinga, bali ni kutaka kujua. So ask. I have told you, I have given you my number. Drop an SMS, Mr. President. I have this decision to make. I have tried to get as much information as I could, but I am not in a position to make this decision. I will help you if I'm in a position to. If not, also let us use the resources we have. Ask your colleague, talk to the economic team, and make the decision. But by any means possible, do not allow files to pile in your office. Find the shortest time possible to make the decision and allow government to function and get the people of Kenya results. We must never be defined by processes and bureaucracy. We should be defined by decisions and results. And that's how I expect this administration to work and this government to work for the people of Kenya. We have agreed on the other housekeeping manenos, which I don't want to repeat here. The senior members of this team, J.B. Muturi here, my good brother Wycliffe Musalia here, people who have served in government longer, please help us mentor the younger, the new members of this team so that we can all deliver as one. Finally, let us not be hostages of the traditions of the past. You will go to a ministry and somebody is going to tell you, oh, this is how we have been doing it. The question I want you to ask them is, if this is how it has been done, why haven't we seen the results? They say insanity is doing the same thing over and over and expecting different results. If we have to get different results, we must do things differently.